Kabisa. Mpenzi mtazamaji, naangalia saa yangu naona zimekatika dakika 43 baada ya saa 2 asubuhi. Tunaendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT. Tumetoka katika uchambuzi wa magazeti ambao umekuwa mtamu tena zaidi. Hivi sasa nachukua hii fursa kupata kuungana na watu kutoka pale IEBC upande wa Roysambu, yule ambaye amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu hii ya kupata kujua pale katika polling station ni nini utakuta. Inajulikana kama kwa kimombo kama voter education. Jina lake anakwenda kwa jina Anthony Wenani. Nilikuwa nakuuliza swali kuu na kuuliza siku ya leo, je, uko tayari kupiga kura? Zimebaki takriban siku 11 kwa sasa. Mijadala imefanyika yote, watu wengi wame launch manifesto zao, imekuwa shwari, imekuwa tamu. Kitu ambacho kimebaki ni wewe kama mpiga kura. Je, uko tayari kupiga kura? Na maswala kama hayo ndo swala nzima ambalo tunakuuliza siku ya leo. Popote pale ulipo, unasema nami kupitia nambari ya simu 0739110544. Na usipige simu tafadhali, tuma tu arafa ama WhatsApp. Kama si hivyo basi ingia pale Facebook na Facebook siwaoni, kwani mko wapi? Ingia hapo Facebook alafu wache ujumbe hapo katika comment section, ni KUTV Kenya, nitaupokea. Kama uko Twitter unanijumlisha @OjwangMariam, @KUTV_Kenya, hashtag vipi Mariam, na vile vile hashtag makala ya TBT, itakuwa shwari tena zaidi. Moja kwa moja napata kumkaribisha kwanza Anthony Wenani. Hey, umsalimie mtazamaji wetu, umjulie hali, mweleze wewe ni nani, alafu ndo tupate kuingia moja kwa moja hadi katika hiyo voter education, ya kwamba tuwafunze kwamba ukiingia pale katika polling station ile ndo jambo utakuta pale, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao watakuwa wakipiga kura kwa mara ya kwanza mwaka huu wa 2022.
Shukran.
Kwanza kabisa pata kujitambulisha na kuwasalimia wajulie hali watazamaji wa KUTV Kenya.
Kwa jina langu naitwa Tony Wenani ama Anthony ukipenda, jina ya kitambulisho. Mimi ndiye nasimamia voter education katika eneo la bunge la Roysambu. Nashukuru sana kwa fursa ya mkubwa wangu Bwana Bernard Kimani ambaye ndio RO wa Roysambu ambaye alinipatia kibali ya kuweza kuja kuzungumza nanyi, na bila shaka nafurahia sana kuweza kuzungumza na Wakenya kwa ujumla na kwa niaba ya wenzangu voter educators wenzangu, nashukuru sana kwa kazi ambayo wanayofanya. Ningependa kusema hivi nikianzia kwamba kila mara tumeshindwa tukiambiwa juu ya mambo ya kupiga kura, na bila shaka najua hata leo mtakutana na wengine wenzangu wengine katika uwanja.
Kule kwa uwanja wanatembea wapi? Kwa sababu hivi sasa mashule ya shule watoto bado wanasoma. Leo si siku ya Jumapili ya kwamba mtapata watu wamekusanyika. Voter education pale mashinani inafanyika vipi?
Tunatembea tukikutana na watu ana kwa ana, hata tukitembea njiani tukikutana na wewe tutakusimamisha ukiwa na wakati.
Ama Mtanisimamisha. Hiyo si kazi ngumu.
Ni kazi ngumu, lakini jukumu letu pia tunapaswa kufanya hivyo kwa sababu
Mtafikia kile kiwango cha watu ambao mnataka, ama tuseme tu mtaweza kufikia watu milioni 22 hivyo.
Tutaweza hata zaidi. Wale wapiga kura na wale wasiopiga kura tunapaswa kuwaelimisha, kwa sababu kuna wengine kwa jambo moja au nyingine hawataweza kupiga kura, lakini pia inafaa wahamasishwe ili waweze kuwaambia wengine pia, kwa sababu ukishajua jambo unafaa kushinda yule mwenye asiyejua.
Kweli.
Na tunasema hivi, unapokoma kujifunza, huo ndio mwanzo wa kufa. So ni vizuri kuendelea kusikiza maoni ambayo unapewa na ili uweze kufanya kazi kwa njia inayofaa na pia ili urahisishe katika hii kazi ya kupiga kura. Kwa mfano, ukienda katika kituo alafu ufanye makosa kwa sababu ya mazoea. Unajua kuna wengine wanasema mimi nimeshapiga kura mara mingi sana. Lakini
Nimezoea, hata nimezoea kuona hii sura.
na sasa yes.
Unaweka kumbe wanafanana na mtu mwingine. Umeshaweka ndo unakumbuka, ala, kumbe si yeye.
Na hiyo itakuwa spoilful.
Unaenda sasa kuchagua huyu mwingine mwenye ulikuwa unataka.
Yes.
Inakuwa baada ya kumalizia karatasi ni kama umepigia watu wawili.
Na hiyo itakuwa sasa imeharibika, kura ambayo imeharibika.
Ukweli.
Ndio maana tunakuja kuwahamasisha wananchi mara kwa mara. Yeah. Na hasa kwa wale wenye walio wageni hawajawahi kupiga kura hapo awali, pia inafaa wajulishe, kwa sababu tumeona katika hali yetu ya kusajili, tumesajili watu wengine zaidi, na hao pia tunatakana tuwahamasishe waweze kujua kwamba hii ni kazi rahisi sana ambayo inaweza kuchukua muda wa dakika 5, zaidi, sio zaidi ya dakika 10.
Mmepatana na pengine na watu ambao hawako tayari kupiga kura. Ukisikia tukiuliza swali leo, je, uko tayari kupiga kura? Ni kwa sababu kuna watu tunajua fika kwamba wako na kile kitu kinahitajika ili wapige kura, lakini bado hawajachukua ile hatua ya kusema mimi nitapiga kura. Mmepatana na watu kama hao?
Ya, tumekutana na wengi kama hao. Kuna wengine hawajafanya uamuzi, kuna wengine kwa jambo moja au ingine labda watakuwa kazini, so hawajaweza kufanya namna gani kuamua kama wataweza kupiga kura au hapana. Lakini la muhimu ni kwamba ni vizuri tujulishane tu jinsi vile kura zitakavyofanya wakati huu. Tofauti na enzi hizo zingine za kupiga kura, tunaona kwamba saizi tuna agizo la Wizara ya Afya kwamba tunapoenda katika hiyo kituo unafaa tuende na barakoa zetu kwa sababu ya kuweza kuzuia virusi za maenezi ya virusi za corona.
Tukienda katika polling station itatuhitaji tuwe na barakoa.
Yes. Yeah, ndio.
Jambo la busara sana ambalo huwa nakumbusha watu hapa kila asubuhi ya kwamba barakoa wakati ambako uko mahali kuna watu wengi ni kitu cha maana sana.
Cha maana sana.
Tuangazie huyu mtu ambaye anaishi katika mitaa duni. Kuna watu ambao ni ukweli tu nakupatia hawajawahi valia hiyo barakoa. Kuna mtu ameamka leo hajala chochote, barakoa ni shilingi 10.
10.
Je, watu kama hao mnawaweka wapi katika hii mipango tunapokaribia uchaguzi mkuu? Kunazo barakoa ambazo zimetengwa ambazo zitakuwa, kwa sababu kama barakoa unanunua mingi basi unaweza zipata hadi na shilingi 2. Je, serikali imepangia vipi watu kama hawa? Watu watapewa barakoa ama nikifika pale na sina barakoa mimi narejea nyumbani ningojee miaka 5?
Kwa sasa hivi siwezi kuhakikishia kwamba kutakuwa na zile free sample, lakini ni vizuri tu mtu ajitayarishe.
Haya basi, ni jambo la lazima, kama sina barakoa sitakubaliwa kuingia katika polling station.
Ni kuhimizwa, ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tunataka tuishi beyond tarehe 9, na sio vizuri kwamba kwa kazi njema ambayo nafanya kwa kwenda kupiga kura niweze kuambukizwa ama niwe hatari kwa watu wengine.
Ukweli.
Kwa hivyo ni vizuri tu Wakenya wenzangu tujaribu tuwezekanavyo. Wakati ule mwingine kulipokuwa tunaambiwa kwamba lazima tuvae barakoa kwa lazima. Kwa mfano, siwezi kwenda katika duka la supermarket kununua vitu nisipokuwa na barakoa. Tulifanya hivyo. Kwa hivyo ni jambo lenye tuweke kwa roho kwamba tunataka nchi baada ya tarehe 9.
Kabla tujaenda hapo hivyo, niwe sasa mimi ndio mpiga kura, ni mara yangu ya kwanza, vile ambavyo hatua ambazo nitazipata pale, hatua ambazo nitapiga kama mpiga kura. Mimi nahisi bado ni kama sijapata jibu ya hilo swali, kwa sababu tusifananishe kwenda kupiga kura na kwenda katika duka la supermarket. Hata tukifananisha bado kuna hao watu ambao wanasema hawajawahi enda supermarket.
Okay.
Hawana pesa za kwenda supermarket.
Na
Wao wanangojea mafuta yamepanda, kuna ya 10. Unaongea na mwenye duka, nikatie tu bora tu kitunguu kinuke mafuta. Kwa hivyo huyo hajawahi enda supermarket hata wa leo.
Nakubaliana na
Je, watu kama hao ni lazima, na ni hilo ndo swali, ni lazima mtu awe na barakoa ndo waingie katika polling station ama ni kuhimiza tu?
Naimiza kwa sababu hilo ndio himizo kutoka katika Wizara ya Afya, na kwa hivyo tunaomba Wakenya waweze kwenda sambamba na vile tunavyohimizwa, kila mmoja wetu anahimizwa.
Kabisa. Vile vile hata mimi nawaomba na nawahimiza tu. Hiyo siku ukitokea, na sio hiyo siku pekee. Hata hizi siku zingine zoea kutokea ukiwa na barakoa yako. Jilinde, hata usiwalinde hao wengine basi. Jilinde wewe mwenyewe usipate hiyo corona na maswala kama hayo.
Yeah.
Haya basi, Bwana Tony, mimi nimekuja, ni mara yangu ya kwanza. Sijawahi piga kura tena. Hatua ni zipi ambazo nafaa kufuata pale hivyo, ama nikifika pale katika polling station nini nitafuata ama ni nini nitakuta?
Jambo la kwanza ni kwamba usisahau kuja na Kitambulisho au pasipoti, yaani ile stakabadhi uliyotumia kujiandikisha katika kupiga kura.
Pasipoti sana sana. Kwa sisi watu wa Runda, pasipoti.
Pasipoti, yeah. Sawa sawa, kama ni hiyo, kwa sababu inakuwa namna hii. Kwa mfano tukiwa tunathibitisha verification ya kura, tuliona kwamba mtu wakati alipokuwa anajiandikisha kura huenda alikuwa amepoteza ID na akaja na passport yake kujiandikisha.
Kitambulisho.
Hiyo ni enzi hizo zingine, labda mwaka uliopita ama ule mwingine, na hakumbuki kwamba alikuwa amejiandikisha na passport.
Ukweli. Na passport.
Hiyo passport ikaja ikapotea. Hakuwa na muda wa kuweza kwenda kuverify kama ako katika register ama hapana. Sasa saizi wakati wa kura umefika, anakuja na kitambulisho cha kitaifa ID. Hizo stakabadhi ni tofauti, kwa hivyo hataweza kuruhusiwa kupiga kura.
Kwa hivyo mtu ambaye alijisajili na pasipoti hata aje na kitambulisho atarejea nyumbani.
Yes. Yes. Ile kitambulisho ambacho ulitumia kujiandikisha, hicho ndicho utaweza kutumia katika kupiga kura. Yeah.
Hii verification basi inasaidiaje? Kwa sababu ndo mtu apate pasipoti lazima kuwe na kitambulisho.
Nakubaliana nawe.
Na nikitumia hii pasipoti kujiandikisha kama mpiga kura, nikose kuwa nayo nije na kitambulisho, bado sitapiga kura.
Yeah, hayo ndio maagizo kwamba tuweze kutumia kitambulisho sahihi.
Ni maagizo, hapo ndo tuko.
Yes. Yes.
Sawa, nimebeba kitambulisho.
Yeah.
Hapana, mimi sio kitambulisho.
Sasa wewe ni passport, mtu wa Runda.
Nimebeba pasipoti, nimefika.
Passport. Ehe. So umefika katika kituo. Jambo la kwanza ni kwamba utaweza kuwasilisha hiyo kitambulisho chako kuonyesha kwa clerk wa kwanza ambaye atathibitisha kwamba wewe ni mpiga kura katika hicho kituo ambacho umeenda, kwa sababu huwezi.
Hapo kwa kituo, kuna wengine ambao ni wazee kidogo, wengine wako na shida ya macho. Wanajuaje ya kwamba nafaa kwenda ile stream, nafaa kwenda ile stream? Je, kuna watu ambao mmetenga ambao watakuwa wakionyesha watu, wewe unaitwa nani? Unaitwa Zebedayo, unaitwa Lazaro, utaenda pale, utaenda pale. Kuna watu kama hao ambao umetengwa.
Yeah, ambao wanaitwa polling clerk wataweza kuelekeza watu sehemu kwenye wanatakana kupigia kura. Hata kando na hayo pia siku 7 kabla ya kura, orodha ya watu wote wapiga kura katika kila kituo yafaa kuwa itaweza kuweka karibu na hapo ili watu waweze kujua kwamba nitakuwa katika kituo gani.
Ndio ujue uko stream gani. Kwa hivyo inamaanisha leo ni siku 11.
Yes.
Zikikatika zingine 4, niende niangalie.
Yeah, inafaa na tunatumai kwamba itaweza kuwa namna hiyo. Ilhali kwa sasa hivi kunayo mambo mengi ambayo inaendelea. Kuna ufunzo ama trainings mbalimbali ambayo inaendelea kwa watu tofauti tofauti.
Ukweli, training ambayo inaendelea, ukufunzi.
Kwa hivyo inaweza kuwa itaweza kuchelewa kiasi, lakini tuseme kwamba siku kadhaa kabla ya kupiga kura, orodha ya majina yote walio katika hiyo kituo wataweza kuwa imewekwa hapo karibu na.
Ukweli. Niko ndani ya polling station, nimejishikia passport yangu, nimekupatia.
Yes, tumethibitisha kwamba uko katika register na wewe ni mpiga kura halisi wa hiki kituo.
Ukweli.
Kwa mfano huwezi kuwa unaweza kusema umejiandikisha ndio, tuseme katika Githurai Primary, na Githurai Primary ni polling ni center moja, na Githurai Secondary kwa mfano pia nyingine, na ni majirani kabisa.
Ni nyingine ni tofauti. Naam. Naam.
Hautaweza kuruhusiwa kwenda katika kituo jirani kupiga huko kura.
Ama useme nimechelewa sana, siwache tu niende hii ambayo iko karibu na mimi.
Ama mimi sina haja na wengine, nitapigia tu rais peke yake, wacha nipigile Oshago ile Oshago.
Wacha niende.
Hautaweza kuruhusiwa. Ya, unaenda katika kile kituo ambacho uliweza kujisajili. Ya. Sasa umefika hapo, umewasilisha kitambulisho chako, wamethibitisha kwamba uko katika register. Sasa jambo lingine la muhimu zaidi, ili uweze kuthibitisha kwamba uko katika register, tunatumia kidole.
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 Kidole chetu
Hapo kwa kidole pia kulikuwa na swali.
tutakuja
Ehe, kabisa.
nitazungumzia hapo. Tunatumia kidude ambayo inaitwa KIEMS kit ambayo iko na orodha ya watu wote wenye wamejisajili katika hicho kituo. Kwa hivyo unapojitambulisha hapo, uko na ID, umethibitisha kwamba uko katika hiyo kituo, utaweza kutumia kidole chako katika hiyo KIEMS kit. Saa zingine kuna baadhi wetu wenye hawataonekana, lakini watajaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Tusipopata hiyo, basi watatumia kitambulisho chako kukutambua katika KIEMS kit.
Kwa manual register.
No, kukutambua katika KIEMS kit.
Kwa KIEMS kit, wanaweza weka zile details zako kwa hiyo KIEMS kit.
Unaelewana? Yes. Yes.
Haya, niko na swali lakini hapo nitakuwa nimekurejesha nyuma kidogo. Nimekuja mimi nilijiandikisha na pasipoti, sina pasipoti, niko na kitambulisho. Sawa sawa? Na kabla hamjanirejesha nyumbani mniambie wewe hauna pasipoti, vidole haviwezi wekwa kudhibitisha mimi ni mimi alafu ndo tuendelee. Ama kama hapa hivi mshadhibitisha ni mimi, hii kudhibitisha ya kidole ina maana gani kama huyu ambaye ako na pasipoti anaweza rudia nyumbani hapa hivi na ile hali kama angeweka kidole pale kwa KIEMS kit angepatikana?
Kidole pamoja na kitambulisho inakuwa tu kusawazisha, tuseme confirmation. Yeah, confirmation.
Hiyo confirmation ndio naongelelea kwa sababu bado nipate kuverify. Nikiekelea kidole hivi inaonyeshana ni ukweli.
Ni wewe.
Majina ya pasipoti lazima yafanane na majina ya kitambulisho kwa sababu tulisema ndio upate pasipoti lazima uwe na kitambulisho. Kudhibitisha tu ni mimi. Mbona tusifanye hivyo kwa hawa ambao wako na pasipoti? Ama mtu, haya, jambo lingine. Siku kadhaa kabla ya uchaguzi nimepoteza kitambulisho. Pengine niko na abstract. Bado sitapiga kura na kuna verification ya kidole?
No. Hautaweza kuruhusiwa kwa sababu hayo pia ni maagizo ambayo yamekubalika. Najua sheria ni zimetungwa kwa ajili ya usawa, ili tuweze, wewe umekubaliana nami kwamba tutafanya hili jambo na tunakuja tunakutana katikati hapa. Wewe umechangia maoni yako nami yangu, na tunakuja na maoni ambayo inawasawasisha ili tuweze kufanya biashara pamoja. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maoni ambayo imetolewa na watu tofauti na ikawekwa katika sheria kwamba vitu viwili ambavyo vitatumika katika kujitambulisha kwa mpiga kura, pasipoti au kitambulisho chako cha kitaifa ya Kenya.
Lazima pasipoti. Kweli.
Unaweza kuwa na kitambulisho lakini ya Uganda ama ya Tanzania.
Lakini
Yeah, so lazima ikuwe ya Kenya.
ni kweli.
Hiyo ndio itatumika katika kupiga kura.
Kabisa.
Yeah.
Tuendelee sasa.
So umefika hapo, umejithibitisha kwamba wewe ni msajili wa kupiga kura katika hicho kituo. Utapewa makaratasi sita ya rangi tofauti kama haya.
Ama karatasi ndo haya.
No?
Ngure, sijui kama niko na nafasi ya kutumia haya makaratasi. Sawa sawa basi. Haya basi, tunaweza endelea.
Naweza kufika huko. Naweza kufika huko.
Anaweza fika hapo hivyo kwa sababu ningetaka au kila mtu apate kuelezewa akionyeshwa tuko. Haya basi, twende basi.
Utapewa makaratasi sita tofauti.
Kweli.
Ya kwanza ikiwa nyeupe ambayo ni ya president.
Nyeupe ni ya president.
Alafu kuna kuwa na ya green. Green ndio kijani kibichi.
Kijani kibichi.
Ambayo itakuwa ya National Assembly ballot, that is Member of Parliament, MP. Alafu hii beige, ni beige ama sijui yellow, katikati ya beige na yellow.
Sisi ni wanaume.
Yes. Rangi ni tatizo kwetu. Sasa hii ni ya County Assembly Ward. Okay.
So MCA, hao ndo MCA.
MCA. Yes. Alafu hii ya yellow, yellow ni senator. Alafu ya pink kawaida tumepatiana kina dada wetu wanapenda pink, kwa hivyo hiyo ni yao.
Kwa kina dada. Women rep.
Alafu ya mwisho hii ni ya governor ya blue.
Haya makaratasi yote nitapewa yote pamoja. Hakuna kupewa moja nikishamaliza kujaza nipewe nyingine.
No, utapewa yote pamoja.
Naam.
Na jambo la muhimu naomba
Endelea, endelea.
jambo la muhimu
Endelea.
ya nahitaji.
Haya.
Kabisa, jambo la muhimu ulikuwa unaniambia.
Kwamba unapopatiwa hichi karatasi,
Sasa hii ni sample ya ballot paper.
hii ni sample ya sampuli ya karatasi ambayo tutapewa kama hii. Nimerarua vibaya, lakini la muhimu ni kwamba haitaweza kuonyesha, haitakuwa karatasi halisi isipokuwa na muhuri wa IEBC nyuma yake.
Haina shida.
Kila karatasi, hayo makaratasi yote sita, kila mmoja wao lazima iwe imetiwa muhuri wa IEBC nyuma.
Muhuri unapigiwa hapo ama hapo.
Hapo unapigwa hapo.
Kwa hivyo wakati napewa hizo karatasi sita, ni anapiga muhuri ananipatia.
Akikupea. Yes.
Hilo ni jambo ambalo nahisi wapiga kura wanafaa kuwa waangalifu wakiangalia, kwa sababu umesema isipokuwa.
Yes. Isipokuwa na hii muhuri haitaweza kuhesabika kama kura.
Aha.
Haita.
Bado hayo ni mambo ambayo tutaangalia.
Yes.
Hii kura itakuwa ni spoiled nini ikifanyika?
Itakuwa spoiled. Umefanya huku upande wa mbele umechagua mtu wako vizuri, lakini pasipokuwa na muhuri huku nyuma haitahesabika kama kura.
Sasa hizo wewe umeenda nyumbani ukisema sisi ni washindi, sisi.
Kwa hivyo ukipewa namna hiyo, ule clerk ataifold namna hii ndio akupatie hizo zote sita zikiwa zimefoldiwa namna hii,
Mbona ana fold? Si mimi nijifoldie?
kwa sababu pia kuzuia moja, kuzuia wino isiweze kwa sababu wino wenye unatoka katika hii karatasi ikienda kwa karatasi zingine sita, hizo tano zingine, ni alama tayari ya kupiga kura. Unaweza kuwa umesha choose mtu mwingine, kwa sababu pia tutakuja hapo pale alama zenye zinakubalika, lakini ningependa kutumia moja, saa zingine sitaki kutumia zile zingine.
Ukweli, ukweli. Hiyo tutaangalia.
Alama ya wino palipopote hapo na palipokiwa sehemu mbili katika hiyo karatasi itaweza kuhesabika kama spoiled vote. Ndio maana unatakana kuwa mwangalifu zaidi kwamba tumefold namna hiyo hiyo karatasi izuie wino isiweze kwenda kwa karatasi zingine. Unaona tukifold namna hiyo, hata ukipewa zingine itafanya namna gani? Itaweza kwenda kwa hiyo ingine.
Ukweli.
Kwa hivyo sasa utatoka hapo utaenda sehemu inaitwa booth.
Booth.
Pali pako ni pali penye unapiga kura kwa siri.
Hapo ndo watu sasa wanasema mtaani kura ni siri.
Yes, ni siri.
Uko hapo sasa kwa siri.
Yeah.
Tuko kwa siri sasa.
Sasa uko hapo, ningependa tuangalie hapa kwa uangalifu. Alama zinazokubalika, unaweza kutumia dot, unaweza kutumia cross, lakini mimi kwa mara mingi nasisitiza utumie tick.
Tick.
Tumia tick. Na achana na sehemu zingine zenye za majina ambayo hutaki ama hupendi. Usiseme kwamba sababu sipendi huyu XYZ cross au wengine cross.
Au XYZ, sijui kama majina yenye yako hapa ni sawia na hayo.
Yeah. Aha.
Nichukue tu moja, wewe ukiwa tu hapo hivyo, tutumie hii.
Ehe, iko hapa.
Nikiwa haya tuseme niko na hii, na kuna watu nimesikia wakiniambia pale mtaani ya kwamba Ojwang kama haunitaki, Ojwang kama haunitaki niweke X kwa mfano.
Ehe. Rarua tu, rarua tu zote.
Sasa hii ni yangu sasa, huyu ni mimi. Ni nataka kuchagua huyu A ambaye kama simtaki, kuna wale wananiambia kama simtaki niweke X. Umesema alama ambazo zinakubalika ni tatu.
Ni X.
X pia inakubalika.
X inakubalika.
Kwa hivyo kama simtaki niweke X.
Ukimtaka.
Oh, kwa hivyo wale ile tu ni language tu ya kisiasa ya kuconfuse watu.
Ukimtaka.
Haya basi. Hii tiki yako kwa mfano imetoka nje
Iko tofauti.
huku.
Ziko, unaona ziko mbili hapa.
Ukweli.
Hizi zote ni mtu mwenye nampenda, nataka kumchagua. Nimepiga X, I mean, nimeweka tick kwa karatasi hizi mbili.
Umeweka tick.
Moja ni sahihi na moja ni
Si sahihi.
sio sahihi.
Aha.
Imeharibika.
Haya, hii ambayo imeharibika niko na swali. Imetoka nje ndio, lakini kwenye imetoka nje hakuna mtu hapa hivi. Hakuna mtu hapa hivi. Kwa hivyo sidhani hii inaweza kuwa disputed vote, kwa sababu huyu anaweza weka claim ya kwamba hii kura huyo mtu mimi ndiye alikuwa anataka.
Hizi ni alama mbili tofauti.
Aha.
Sawa sawa na vile nilivyokuambia kwamba kama wino wenye ulikuwa wa rubber stamp unaweza kuruka uende kando na hii tick.
Aha. Aha.
Umepiga vizuri sana kama vile nimefanya hapa namna hii, lakini wino uweze kwenda kando hiyo. Hizo ni kura mbili tofauti. Kwa hivyo itahesabika kama spoil vote, haitaweza kutumika. Yeah. Kwa hivyo ndio maana unaelezewa kwamba unapoweka hiyo tick, weka katika hicho kisanduku kadogo tu.
Kadogo tu. Watu wa mikono mirefu kama Maina. Kadogo tu.
Yeah. Ama kama unataka uweke dot, lakini sio dot ile ndogo, lazima ile yenye itaonekana.
Yenye ionekane.
Lakini ili tuweze kuelewana, tafadhali wacha tutumie tick. Wacha sio tumie tick kwa mtu mwenye tunapenda, kwa sababu wengine anasema kwa makasiriko watasema kwamba hao wenye spendi nitaweka X, wameanguka hawa wote.
Unaweka X wote.
This is a spoiled vote. This is a spoiled vote. So it needs to be something that is very clear. Inatakana kwa kitu yenye inaonekana na ni alama moja peke yake katika kila karatasi.
Nimepiga kura sasa. Natumai nimepiga vile ambavyo inafaa.
Inafaa. Good.
Nafaa sasa nifanye nini?
Sasa unatoka hapa, utapatana na masanduku 6 ikiwa na kifuniko cha rangi ya kila karatasi kama hizi.
Kama hizi.
Sanduku la kwanza kulingana na vile watakavyokuwa wamepanga katika hiyo
Sasa hiyo rangi iko kwa kifuniko sasa.
rangi kwa kifuniko. Tumbukiza karatasi ya rangi inafanana na kifuniko.
Ambayo inafanana na kifuniko.
Ukiweka kwa kifuniko tofauti, hiyo itakuwa kura ambayo imeharibika.
Hata kama imekuwa imewekwa vizuri.
Umefanya kila kitu vizuri sana, lakini katika kutumbukiza ukatumbukiza katika debe tofauti, itaweza kuhesabika kama kura ambayo iliharibika.
Mtu asikuwe na haraka.
Usikuwe na haraka, ni siku yako.
Haya, tumetumbukiza mahali ambapo panafaa. Mimi nafanya nini sasa?
Sasa ukitoka hapo, ukishamaliza namna hiyo, tutapata clerk wa mwisho sasa hapo ambayo yes.
Kwa hivyo hao wote ni clerks tofauti. Kuna clerk wa kuangalia jina lako, wa kudhibitisha vitambulisho vyako, kuna clerk wa kudhibitisha pale kwa KIEMS, kuna clerk wa kupatia karatasi na kuna
Atakupatia Tofauti tofauti. By the way, nilisema kwamba clerk moja atakupatia karatasi hizo zote. Hapana, kuna clerk mwenye atapatia na karatasi hizi, mwingine hii, mwingine hii, ndio tusiweze kuwa na changamoto hapo.
Oh. Ukweli.
So ushapiga kura yako. Ili tuweze kujua kwamba umepiga kura yako, utatiwa alama kwa kidole hapa. Iwapo ulikuwa na mtu mwenye alikusaidia, ataweka alama katikati ya vidole kuonyesha kwamba
Sasa hao tunaongelea watu ambao ni wazee, wakongwe, watu ambao hawana, wako na ulemavu wa kuona.
wazee hao labda waoni, yeah, watasaidiwa na mtu mmoja, na huyo mtu pia wakumsaidia sharti aje na kitambulisho cha kitaifa.
Hawezi mdanganya.
Oh, sasa unajua
Amwambie pengine mimi nataka kuchagua karatasi, pengine mimi nataka kuchagua huyu wa avocado. Alafu aniambie wa avocado ako hapa chini, niweke kwa nanasi.
Ya, na ndio maana kama mpiga kura wewe umekuja na mtu ambaye unamwamini.
Na lazima muwe na mtazamo sawia.
Yes. Yeah. Kwa hivyo hujalazimishwa.
Haya basi.
Na iwapo kwamba hautakuwa na mtu wa kusaidia, pia kuna maejenti hapo na kuna wengineo hapo wanaweza kusaidia kupiga kura vile utakavyotaka.
Kazi ya agent ndani ya polling station itakuwa gani?
Haswa kuangalia agenti, unajua anawakilisha labda pati zao ama wapiga kura wawakilishi wao tofauti tofauti. Kwa hivyo ni kuangalia kwamba mapendekezo ya mtu wanayewakilisha yasiweze kwenda mrama. Kwa mfano, wahakikishe kwamba mambo inapigwa kura kwa
Tunaweza keti sasa kwa sababu tumetoka pale.
yes. Agenti anafaa kwamba kudhibitisha kwamba kusikuwe na uelegefu wa aina yoyote. Kwa mfano kuiba kura, tunasikia kwamba labda makura zimekuja kutoka sehemu fulani zikatumbukizwa kwa sanduku. Agenti kazi yake moja ni kwamba kuangalia kwamba hayo haitaweza kufanyika. Na tofauti na miaka ingine, saizi baada ya kupiga kura, sasa umepiga kura yako, umeweka alama yako, umeenda zako. Sasa achia kazi wengine.
Majenti ndio wamebaki. Kuna swala la disputed vote. Pengine mtu ambaye anapigiwa kura Ako hapo katikati hapo hivyo, katikati ya tuseme nanasi na haya mapera, alafu imepanda pengine kidogo. Je, kuna swala la hii kura ni kama ni ya huyu ama ni ya huyu?
And by the way, that's why nilikuwa nakwambia kwamba ukipitisha sahihi zaidi ya kile sanduku ile umepewa inaweza kwenda mpaka kwa ule mwingine.
Imepotea huyo mwingine.
Kwa hivyo umepigia watu wawili tofauti, na hiyo sasa ndio maana tunasema kwamba hiyo haiwezi kuhesabika.
Kwa hivyo hiyo itakuwa ni spoiled. Sawa sawa.
So tumepiga kura zetu, mwisho wa siku imefika. Kile jambo lenye sikuzungumzia ni wakati gani tutakaoruhusiwa kupiga kura. Ukija saa 11:30 au saa 9, jinsi ilivyokuwa desturi ya watu wengi, kwa sababu kwa watu wengi wanataka kupiga kura waende kazini.
Wakenya wamezoea.
Nasema wacha nitaamka saa 9 ya usiku nitafika hapo. Utangoja mpaka saa 12, wakati huo ndio kituo kitakachofunguliwa. Na kituo kitafungwa saa 11 jioni.
11. Kama niko hapo kwa polling station na saa 11 imefika, hao wote wanaenda nyumbani.
Saa 11 imefika. Hapana. Kile kitakachofanyika ni kwamba askari atafanya namna gani? Katika kila station kuna askari watakuwa station hapo. Askari ataenda mpaka mtu wa mwisho wa foleni, atasonga pamoja nao.
Kwa hivyo lango kuu, kwa mfano ni shule, lango kuu ndo litafungwa saa 11, hakuna mtu mpya kuingia.
Hata sio lango kuu peke yake. Iwapo watu wa foleni ni ndefu zaidi ya lango kuu, kwa maana kuna polling station zingine ni kidogo sana, hawatafunga, ila askari ataenda mpaka kwa mtu wa mwisho mwenye foleni ikifika wakati huo.
Aha. Nakupata.
Kwa hivyo hakuna mtu mwingine yeyote atakaye kuja kuruhusia kuongezeka baada ya saa 11.
Atajiongeza.
Atasonga pamoja nao hadi tamati. Na kishamaliza sasa kufika hapo, tumepiga kura, au mtu yeyote katika ako maeneo ya kupiga kura 100 meters ataruhusiwa kuweza kuja kupiga kura wakati huo.
Kabisa. Ni matumaini yangu kwamba huyu mpiga kura ambaye ni Mkenya mwenzangu amefahamu lile ambalo anahitaji, kwa sababu hao ndo tunaongelea sana. Kutoka hapo ambao wanabaki ni maajenti na maswala ya form 34A na kujaza hizo zote hatuko tunahitaji leo. Leo tulikuwa tunahitaji voter education, jinsi ya kupiga kura, mikakati ambayo utafuata hiyo siku ikifika, na maswala kama hayo.
Jinsi ya kupiga kura. Kweli kabisa.
Je, kuna jambo ambalo unahisi sasa hili ni la maana sana, mpiga kura anafaa kuelewa, ambalo hatujaongelelea?
Jambo la muhimu sana ni kwamba tuko na nchi baada ya tarehe 9.
Ukweli.
Na kwa hivyo nahimiza Wakenya wenzangu kwamba kando na wanasiasa tunaowapenda, tunaenzi sana na tungependa wao wawe viongozi wetu, ni jukumu letu pia kudumisha amani. Na amani haiji kwa njia ya upanga. Sisi ndio waanzilishi wafanya nini wa kudumisha amani. Mimi nikijitenga kwamba sitaki vita, wewe ukijidai kwamba unataka kupigana, ukija hapa utake kuanza kupigana nami na mimi siko interested, kutakuwa na vita kweli?
Haja hata ni ya nini? Hakutakuwa na vita.
Hakuna haja. Kwa hivyo amani inaanza na mimi. Kando na kusema kwamba oh, watu wa IEBC hawajafanya kazi yao vyema, oh, nini kura zimeibiwa, tuanze na sisi. Wewe mwenyewe umepiga kura?
Amani inaanza na
Maana kama hujapiga kura, hiyo ni ruhusa ya kuweza kufanya namna gani kuchagua mtu mwenye hukumpenda. Na kwa hivyo baadaye unapoanza kulia kwamba hao watu hawakufanyii vitu vyovyote, hauwezi kufanyia kwa sababu hukumchagua. Ni vizuri uweze kufanya namna gani upige kura yako, alafu yule mwenye ataweza kufaulu afaulu, awin na aweze kutuongoza.
Ukweli.
Na ndio maana kuna umuhimu wa kupiga kura. Kupiga kura ni kwa maana tunachagua watu watakao tuwakilisha katika sehemu mbalimbali, watakuwa sauti yetu sisi wote.
Kwa hivyo kabla ya kupigia hawa wote sita kura, tupigie amani kura, kwa sababu jirani yako atakuwa jirani yako leo, kesho na hata baada ya siasa.
Amani. Yes. Yes.
Na vile maisha ni magumu, tukianza kuchukiana saizi, mimi nashangaa nitaomba chumvi wapi kama naanza kuchukia mwenzangu siku ya leo. Mtazamaji, natumaini kwamba leo umepata kuhamasishwa mengi zaidi kuhusiana na kupiga kura, na ujitokeze upige kura. Je, maajenti watapiga kura?
Kama wamejisajili katika hicho kituo.
Kwa hivyo watakuja, jambo la kwanza watafanya wao ni kupiga kura ama?
Kama wamejisajili katika hicho kituo, kwa sababu saa zingine
Sijakataa. Tuseme tu wamejisajili hapo.
kama wamejisajili watapiga. Hata sisi watu wa IEBC kama tumesajili katika hiyo kura na tume kuwa station katika hiyo polling station, tunaruhusiwa kupiga kura.
Kwa hivyo afisa wa IEBC pia hupiga kura.
Sisi ni wananchi.
Hilo jambo sikuwa najua kwamba hata watu wa IEBC wanapiga kura. Sote ni wananchi. Tumesema kabla ya kupigia hao sita kura, amani kwanza inapigiwa.
Amani kwanza.
Asante. Sasa hatuwezi toka sebuleni hivyo tu, lazima tuhamasishe hawa Wakenya wafurahi. Pale hivyo katika kipengee tunakiita tuhamasishe tufurahie, huwa tunakupa wewe kama mgeni wetu nafasi utupee methali moja, maana na matumizi. Hiyo methali inaweza kuwa inakingana na masuala ambayo unayapitia kwa sasa hivi, alafu itakuwa shwari.
Okay. Okay.
Na ni jambo la lazima. Unakumbuka tukiongelea kuhusu kuhimiza na lazima. Hii ni ya lazima sasa.
Okay.
Ehe.
Sikuwa nimejitayarisha, lakini bila shaka nafikiri naweza kuwa na msemo moja au methali moja na tayari nafikiri nimeshaitaja, na kwa sababu mimi nahubiri amani, naweza kusema msemo kama huu: amani haiji kwa njia ya upanga.
Ehe. Wengi hata hawakuwagi wamejitayarisha.
Kwa hivyo maana ya kindani ni kwamba huwezi kuchukua upanga kusema kwamba natafuta amani.
Unatafuta amani.
Hapo utakuwa unaleta vita zaidi.
Umenoa kabisa. Ile ni X.
Hiyo ni X, hiyo ni X. So ningependa kuhimiza wananchi wenzangu kwamba tuweze kudumisha amani. Amani, amani, amani. Hata hizo kura zitakuwa muhimu tu kama tumepiga kwa amani na tunaishi kwa amani siku ya.
Unaweza shinda kama kuna amani, hakuna uongozi ambao umepeana. Mtazamaji, jina lake huyu anakwenda kwa jina Anthony Wenani, ni mkufunzi wa wapiga kura katika eneo bunge la Roysambu kutoka IEBC. Nafurahi sana vile ambavyo tumekuwa hapo na kila mtu ambaye tumeweza kuhamasisha. Ni matumaini yangu kwamba Wakenya wote watapata kujitokeza vile ambavyo inafaa. Watu milioni 22 tujitokeze tupate kujichagulia viongozi ambao tunataka miaka mingine mitano, tusikuwe tunalia tu, alafu inakuwa shwari tena zaidi.
Asante.
Haya basi, mtazamaji, acha nikwambie kumhusu mtu ambaye amewahi lia. Ni jambazi. Si jambazi sasa, alikuwa jambazi. Jina lake ni Stephen Odhiambo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa one of the most sought after. Kilami hapo kizungu kitamu tena zaidi. Hapo nimelala na kamusi ya Kiingereza ndio nisisahau hiyo sought after. Kwa sababu ya ule
Na leo natoka Runda.
kwa sababu ya ujambazi wake, jina lake anakwenda kwa jina Stephen Odhiambo. Unataka aje hapa atueleze. Unajua yule alijisalimisha, alitumia ile methali yako ya kwamba amani haiji kwa ncha ya upanga. Atakuja hapa hivi yako na sisi siku ya leo hapa hivi atueleze hiyo safari yake ya ujambazi na ni nini hicho kilichomsukuma kiasi kwamba akasalimu amri, akasema kutoka leo mimi maisha ya ujambazi nakataa abadan katan. Lakini hayo yote itakuwa baada ya mimi kuingia pale katika masoko hapo hivyo maduka muda kiduchu tu, alafu nipate kurejea. Hivi sasa nasema asante. Jambo la mwisho pengine umebakisha?
Hasa pia ningependa kufikia vijana mtaani, hasa wale waendeshaji boda, kiongoza na rafiki yangu anaitwa Bernard Nyongesa hapo Kahawa West. Ambia wenzenu tudumishe amani.
Ukweli.
Wachoma mitura kama Patrick huko 44, mkifanya kazi yenu zungumza na wengine wafanye namna gani wadumishe.
Yaani unajuana na kila mtu kila mtaa Roysambu.
Mimi ni constituency voter educator. Nimetembea na hawa watu wote, na kila mara tunapohamasisha juu ya kupiga kura pia tunaambia waweze kuzungumza, kwa sababu hawa ni key points wenye wanaweza kuzungumza na wenzao kwa urahisi.
Ukifunza mmoja anafunza wengine kabisa.
Yes, anafunza wengine.
Basi ukirudi huko mtaani waambie umesalimiwa na mtoto wa Mariam, itakuwa jambo la busara kabisa.
Shukrani. Asante sana.
Bwana Ngure, nipeleke madukani kidogo tu.
Na shukrani.
Mpiga kura upo! IEBC imeweka mikakati kurahisisha utaratibu wa kupiga kura. Uingiapo kituoni, utahitajika kuwasilisha kitambulisho au pasipoti yako kwa karani wa IEBC.
Baada ya kutambulishwa, utapewa karatasi 6 za kura zenye rangi tofauti za nyadhifa mbalimbali. Elekea kwenye sehemu iliyotengwa kupigia kura kwa siri na uweke alama moja tu kwa kila karatasi kumchagua kiongozi umtakaye. Kisha tumbukiza kila kura kwenye sanduku lenye kifuniko cha rangi sawa na kura yako. Mwishowe utapakwa wino kwenye kidole na uondoke kituoni. IEBC, your vote, your future.
Ni tume huru.